Tunawezaje basi kutofautisha kwamba hiki ni kishawishi kilichotoka kwa shetani na hiki ni kishawishi kilichotoka kwa Mungu? Asante.
Mungu anamjaribu mtu kupitia njia mbili. Ya kwanza ni vilema vyako. Tusimsingizie daima shetani. Anza na vilema vyako, ndivyo vinavyokusumbua, na vilema vyako unavyo daima. Vilema hivyo vinaitwa mizizi ya dhambi. Katika katekisimu wanaorodhesha mizizi ya dhambi saba. Wanajifunza komunyo ya kwanza na kipaimara watajua mizizi saba ya dhambi. Yesu anaorodhesha mizizi ya dhambi 12, na mizizi hiyo utaipata katika Injili ya Marko sura ya 7 aya na 1 na ya 22. Uko nenda hesabu mizizi anayetamka Yesu katika aya hizo mbili, hesabu moja hadi nyingine, utapata mizizi 12. Na mzizi wa 12 mbaya sana, upumbavu. Upumbavu si ujinga. Ujinga si mzizi wa dhambi, tafadhali sana. Ujinga si mzizi wa dhambi. Utapotea kwa sababu ya ujinga, utapotea kwa sababu ya upumbavu. Upumbavu ni mjinga asiyependa kujua ukweli. Huyo ni mpumbavu, ni mjinga kweli, lakini hataki kujua na kuzingatia ukweli. Huo ni upumbavu, na hii utapotea. Huu ni mzizi wa 12 aliyoorodhesha Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ni ya kwanza. Hivi Mungu anaruhusu uhangaishwe na mizizi yako. Pili ndiyo huyo shetani. Shetani lazima aombe ruhusa kwa Mungu kujaribu wewe, hata kuja moja kwa moja haruhusiwi. Shetani hawezi kugusa bila ruhusa ya Mungu. Lazima aombe ruhusa. Kasome kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza na sura ya pili. Shetani alipokwenda kuomba ruhusa ili amjaribu Ayubu, hangeweza moja kwa moja, haruhusiwi. Hivi ndio maana mara nyingi kusema oh, shetani ruhusa, atakwenda kuomba ruhusa utakapogeuka kweli.
Hajakuruhusa, Ah, yule
Anajijaribu kuja kwako, niruhusu nini nikamshughulikie. Mungu atamruhusu atamruhusu kwa masharti, hatamruhusu moja kwa moja hata kidogo.
na
Atakupima wewe za kushindana shetani kwa hatua gani.
unaweza Atakupima
Pima Mungu mwenyewe, sema sawa, nenda kamjaribu mpaka
akijua
kwamba wewe unaweza kupigana naye mpaka hapa,
zaidi ya hapo
wewe huwezi, utamwangusha mnara. Kamjaribu mpaka hapa, usifanye zaidi hapo tafadhali. Na shetani hawezi mpaka afanye kadiri ya ruhusa aliyokuwa na Mungu.
Nyingine mkumbuka katika vishawishi, naomba mkasome waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 10, sura ya 10 aya ya 13. Hiyo tu, kwamba unapopata kishawishi chochote,
Kumbuka
Mungu ameruhusu utende, hata mizizi yako au vilema vyako. Mungu lazima aruhusu usumbuliwe,
lakini
anaporuhusu anafanya tatu.
vitatu.
Cha kwanza, anapima hata mizizi yako ya dhambi, anapima unaweza kustahimili mpaka wapi. Unasumbuliwa na mzizi wa dhambi wa wivu.
Wivu
Wako huo Mungu ataupima usumbuliwe mpaka wapi. Hilo la kwanza. Keshapima Mungu. Unaposumbuliwa zani kama unasumbuliwa zaidi ya kipimo chako, hata keshapima. Hilo la kwanza. La pili, anakupatia nguvu ya kustahimili hicho kishawishi. Wewe ustahimili kwa nguvu zako huwezi. Ndio maana Yesu anakuja anasema, bila mimi hamwezi kufanya chochote. Huwezi kustahimili jaribio lolote bila nguvu ya Mungu, na Mungu keshapima, keshakupatia nguvu ya kuweza kustahimili hilo jaribio.
Hilo la
La tatu, anakupatia njia ya salama.
kutoka salama. Ni yeye anayekupatia njia
Njia ya kutoka salama. Bila yeye hiyo njia hutatoka salama, hata upigane vipi utaanguka tu, lakini yeye ndiye anakupatia wewe, pita hapa, pita hapa,
kukupatia unatoka salama.
Ndio utaratibu wa vishawishi. Hivi ukipata kishawishi, kwanza angalia vilema vyako, ndio vinavyokusumbua. Pili, ndipo ukivishinda vilema vyako, ndipo anakuja shetani, na shetani anapima nani mara aende kwa nyasi inatoka, hana muda, anakwenda kwa vigogo wanaosimama katika imani yao, hao ndio anakwenda kuchungulia.
Imara.
Na Mungu atawaruhusu, atamruhusu kweli, lakini kwa nasema huyu najua yuko imara mpaka hapa, nenda kamjaribu mpaka hapa, sio zaidi. Na ndio maana ukianguka ukatenda dhambi ni lako.
Kosa
Ndio maana utubu. Hakuna dhambi ya kulazimishwa.
Sawa.
Hata kama unabakwa, lazima sehemu fulani ukubali kubakwa. Ndio usipokubali sema on my dead body, jiue, sitakubakwa on my dead body, hakuna. Lakini kama kwa namna unalazimishwa, lazima wewe ukubali kwa namna fulani kubakwa, ndio unatenda dhambi kwa kubali kwako, ila kwa sababu ni shurutishwa inaweza kidogo nafuu, si kubwa sana, Hata ukibakwa umetenda dhambi.
Lakini dhambi.
Samahani sana.